Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Joha Suleiman Saif, ni muuguzi mkunga hapa hospitali ya Al Rahma. Nipo katika kitengo cha kliniki ya mama na mtoto. Katika mwendelezo wetu wa huduma na elimu za afya juu ya mama mjamzito, leo nitapenda tuzungumzie kuhusiana na maswali mazima ya uzazi wa mpango. Kwanza, ningeomba kutoa maana ya uzazi wa mpango. Uzazi wa mpango maana yake ni kujipanga, wenza kujipanga juu ya uzazi. Wanataka kuzaa watoto wangapi, watoto wapishane umri gani, na nini watumie au kitu gani wafanye ili kufikia malengo yao. Kwa hiyo swali zima la uzazi wa mpango linamhusu baba na mama, sio mama tu, ni baba na mama. Kwa hiyo hiyo ndio maana halisi ya uzazi wa mpango. Kitaalamu tunazungumza uzazi wa mpango, mama anatakiwa kutumia uzazi wa mpango kwa faida nyingi. Kuna faida kwa mama, kuna faida kwa mtoto na pia kuna faida kwa baba. Tukianza kuzungumzia faida kwa mama. Faida kwa mama, kwanza atapata faida ya kurudisha hali yake ya kiafya tokea ametokea kwenye uzazi. Mama atapata kipindi kizuri cha kulea mtoto wake, hasa kwenye kipindi cha unyonyeshaji, sio chini ya miaka 2. Na pia mama atapata kutengeneza ile bond. Kiswahili nafikiri ni sijui muunganiko au vipi, lakini ni bond. Atapata kutengeneza bondi nzuri kati yake na mtoto wake, na pia matunzo ya mama na mtoto yatakuwa mazuri zaidi. Faida kwa mtoto ni kwamba atakuwa vizuri kiakili na kimwili, atapata matunzo mazuri kupitia wazazi wake, tofauti na wale watoto wanaozaliwa hapo kwa hapo. Matunzo yanakuwa ni tofauti na watoto ambao wanazaliwa kwa mpango mzuri. Tukija kwenye faida ya mtoto nyingine, atapata kunyonya kwenye kipindi ambacho kinatakiwa mtoto anyonye, si chini ya miaka 2. Na faida kwa baba, baba anapata kushiriki masuala ya kijamii vizuri bila kuwa na msongo wa mawazo wa kwamba ana watoto wangapi na bado mama amemwacha ana ujauzito, hali yake si nzuri. Kwa hiyo na yeye kushiriki kwake kwenye masuala ya maendeleo ya jamii inakuwa sio nzuri. Lakini akiacha familia bora ambayo inazaa kwa mpango, basi atashiriki vizuri kwenye masuala ya maendeleo ya jamii. Na pia baba anaweza akawa na afya bora na kutunza familia yake vizuri. Hizo ni miongoni mwa faida. Kwa darasa la uzazi wa mpango naomba tufikie hapa, ila kwa maelezo zaidi, hii ni muktasari tu. Kwa maelezo zaidi unaweza ukafika hapa hospitalini kwetu na ukapata maelezo sahihi na zaidi na kuuliza maswali na ukapata majibu kuhusiana na uzazi wa mpango. Usisahau kusubscribe channel yetu ili upate elimu zaidi na zaidi.